Ninaomba kwa ajili yako ili Mungu akapate kufungua ufahamu wako. Wale ambao ni mara yenu ya kwanza kufika, Mungu awabariki sana. Kuna watu wengine tuko hapa labda mmekuwa na siku ngumu, siku nzito. Naomba tu niwatie moyo ya kwamba Mungu ni mwema katika yote. Haijalishi umepita wapi, umekutana na nini. Kuna wengine, kuna situation zinaendelea, inaweza kuwa ni financially, ina uwezo wa kuwa ni earthly, katika afya yako. Inawezekana kuna vitu ambavyo viko ndani yako na unasikia, unaona ni kama viko sawa. Nataka nikwambie kitu tutajifunza leo kitakusaidia kutoka mahali ulipo. Amen. Haijalishi umefungwa kwa wakati gani, haijalishi umeshikika hapo kwa muda gani, lakini kitu ambacho leo Mungu amekiandaa kwa ajili yako kitakutoa mahali ulipo. Amini tu. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo ikiwa unaamini, Mungu yuko tayari kukuhudumia, utapokea yale yote ambayo ameyakusudia kwa ajili ya maisha yako. Nasikia kuambia hili neno, nawapenda. Nawapenda. Wiki iliyopita tulijifunza mengi, lakini leo tumechelewa sasa kupata muda. Ningepita tu kwenye recap, lakini tulikuwa tunajifunza kuhusu Mungu na tulikuwa tuna kichwa cha somo ambacho kinaitwa mjue Mungu ili uyajue maisha yako. Mungu alituumba sisi kwa ajili yake, na nikasema vitu vingi sana, na yote ambayo niliyazungumza, lengo kubwa ilikuwa ni kukuhakikishia tu ya kwamba sisi kama wanadamu tunategemeana, lakini Mungu anatupenda, na anaposema anatutegemea ni kwa sababu anatupenda. Hakuna kitu anahitaji kutoka kwetu. Vyote tulivyo navyo ni yeye anatupa ili tuweze kusimama kwenye kusudi lake. Ukiona Mungu ameachilia milango ya kiuchumi kwenye maisha yako ni kwa sababu anatamani na anataka hii milango ya kiuchumi ikusaidie wewe kusimama kwenye kusudi lake. Hakuna namna yoyote Mungu anaachilia vitu kwenye maisha yako ili wewe ubaki eneo ulilopo. Hapana. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu hata maadui. Unaweza kuwa umezubaa sana in a way ambayo ili uombe, ili ufunge, ili unyanyuke uende hatua nyingine, Mungu anaruhusu maadui waje kwenye maisha yako. Anaruhusu kabisa, anaruhusu. Na anaporuhusu anakutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kitu na kuhakikishia ni kwamba Mungu alikusudia leo uwepo hapa. Ilikuwa ni kusudi lake uwepo hapa ili uweze kupokea kile ambacho yeye kama Mungu amekikusudia. Kwa wale mnaandika, andikeni nguvu ya kusikia. Kama unaumwa, amini ya kwamba tukimaliza hapa umepona mzima. Unaweza kuwa unaumwa magonjwa ambayo una feel ni kama ili alisemeki bwana. Kwanza nimelizoea, ni la muda mrefu, kwa hiyo sina haja ya kusema naumwa. Kwa hiyo umelibeba, limekuwa program ya sehemu ya maisha yako, na likibebwa hivyo ndio hivyo. Umekutana na watu mmepishana hivi barabarani, ndio hivyo sasa tutafanyeje? Hana namna ya kufanya. Kuna namna yuko sahihi, lakini kuna namna hayuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna namna ya kubadilisha misingi. Katika Agano Jipya la damu ya Yesu iko namna misingi na madhabahu zilizojengwa huwa zinavunjwa na mtu anaanza upya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Kwa haijalishi tunajionaje, tulizaliwa wapi na nani alikuwa ni baba yetu, nani alikuwa rafiki yetu, tunapompokea Yesu maisha yetu yanabadilika moja kwa moja. Nguvu ya kusikia. Amen. Mwanadamu alipoumbwa amewekewa vitu vingi like senses. Nafikiri I believe kuna more than 5 senses. Sijui kama tunazijua zile: kugusa, kunusa, kusikia, kuona, kuhisi. Na I believe kuna more than that. Tulipoumbwa na Mungu aliweka vitu vingi sana vya ajabu, lakini katika vitu vya ajabu alivyovifanya Mungu alituumba katika utatu. Kama ambavyo mara nyingi tukisoma maandiko tunaona Mungu amejifunua katika utatu kwa kadiri ya maandiko. Kwa kadiri ya maandiko kuna wakati tunaona tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, lakini Yesu kuna wakati aliongelea habari ya Baba kwa maana ya Mungu, kuna wakati alijiongelea kwa maana ya Mwana, na akasema anapoondoka atatuachia msaidizi. Kwa aliongelea habari ya utatu kwa maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu wa Roho Mtakatifu. Singependa kwenda huko, lakini nilitaka tu kuzungumza kwamba mwanadamu ameumbwa katika utatu pia. Mwanadamu ni roho yenye nafsi inayoishi katika mwili. Mwanadamu, yani wewe hapa unanisikia, ni roho yenye nafsi inayoishi katika mwili.
Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo kama Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ina maana huyu aliyeumbwa na Mungu ni roho, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa chochote kinachofanana naye pia ni roho. So aliposema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, aliumba roho. Na kwa mujibu wa kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Nao hapo ndio mwili unakuja. Kwa Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa huu mwili Mungu akaupulizia pumzi. Ile pumzi iliyopulizwa na Mungu katika ule udongo uliochukuliwa katika ardhi ukatengeneza mtu aliye nafsi hai. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza kusema nafsi ni kiunganishi kati ya roho yenye mwili. Kwa kila kilicho na roho chenye mwili kinaungamanishwa na kitu kinaitwa nafsi, pumzi ya uhai, ambayo hiyo inapotoka katika mwili wa mwanadamu hapana uhai tena katika mwili na hakuna mawasiliano kati ya mwili na roho ya mwanadamu. Nafsi imebeba vitu ambavyo natamani mvifahamu. Nafsi imebeba ufahamu kwa maana ya akili. Nafsi imebeba ufahamu kwa maana ya akili. Nafsi imebeba maamuzi kwa maana ya will, what we decide, vile vitu tunavyoamua. Maamuzi yote ambayo tunayafanya, chochote kile ambacho tunakiamua, kila kitu ambacho tunafanya, decisions zote ziko kwenye hiyo eneo linaitwa will. Alafu nafsi pia imebeba hisia. Kumbukeni wakati nawaambia jina la somo linaitwa nguvu ya kusikia. Huwezi kujua nguvu ya kusikia mpaka ujue wewe ni nani, mwili wako umeumbwa vipi, senses ambazo ziko katika roho, katika mwili, na huu mwili umegawanyika katika namna ipi, na mwanadamu anaoperate vipi anapokuwa na mwili na roho na nafsi kwa wakati mmoja. Warumi 10:17, Biblia inasema Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Now, imani, tuelewane, imani tunayojadili hapa ni imani ya Kristo. Tunajadili imani ya kusikia kuhusu Kristo. Kwa tunajadili kuhusu imani inayohusu kumwamini Mungu. Kwa sababu tofauti na hapo ziko imani nyingine pia tofauti. Kila mwanadamu unayemuona anatembea chini ya jua ana imani. Anaweza asimwamini Mungu lakini ana imani. Ndio sababu unaona tunanyosha nguo ili kesho tutakapoamka asubuhi tuwahi ofisini. Ndio sababu unaona tunaweka pesa benki, tunatunza siri za zile namba peke yetu pasipo kumgawia mtu yoyote, kwa sababu tunaamini hizi namba, mimi kesho sitakufa, naamini nitaamka salama. Kwa hiyo hii pesa nayoitunza kesho nitakutana nayo na nitaitumia kama kawaida. Ndio sababu tunaenda kuapply vyuo mbalimbali, kwa sababu tunajua tutaenda, tunafanya kila tunachokifanya kwa sababu tunaamini. So imani kila mwanadamu anayo, lakini imani tunayoijadili hapa ni imani inayomhusu Kristo, ambayo katika hiyo kila ambaye anamwamini Yesu anaihitaji. Kila ambaye anamwamini Yesu ndio inaongoza maisha yake. Tunapaswa kulinda yale mambo ambayo tunayasikia. Ni kama note tu, kwa wale wanaandika, unaweza andika tu note. Tunapaswa kulinda yale tunayoyasikia. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33, maandiko yanasema msidanganyike, kwa maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Zaburi 1:1, ni heri mtu yule asiyekwenda. Nani anaweza nikumbusha hiyo? Zaburi 1:1, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Attachment ya vitu vyote tunavyovisikia inategemeana sana sana na aina ya watu tunaoongozana nao, inategemeana sana na vitu ambavyo tunavisikia, Inategemeana sana na chochote kile ambacho tumekibeba na kinatuzunguka. Imani yetu yote ilikuja kwa kusikia. Tunaposikia kinyume na kile ambacho tunakijua, definitely imani yetu lazima ishake, lazima imani ishuke. Mungu atusaidie sana kuelewa. So tunachokiamini, tunamwamini Yesu. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini katika yote, katika chochote kile ambacho tunakiamini, chochote kile tunachokiamini kimebebwa na kitu kinaitwa ufahamu, akili. Kuna maamuzi, lakini kuna hisia. Kwa katika vyote ambavyo amevibeba katika nafsi, ina maana akili yake inategemeana sana na watu anaoongozana nao, yale anayoyasikia, watu anaozunguka nao, marafiki alionao, kampani ya watu ambao ndio watu wake wa karibu ndio inayoamua akili yake iwe na ufahamu kiasi gani, lakini pia hisia zake ziamue kwa kiwango gani. So kama una marafiki labda let's say una marafiki ambao ni wote wanaamini katika kubeti you won't bet today, lakini iko sehemu ambayo maisha yatakubana, utaanza kuhisi ni kama, kumbukeni kuna kipengele kinaitwa hisia, utaanza kuhisi ni kama pengine ukibet pia una uwezo wa kufanikiwa. Ukiwa na marafiki ambao akili zao zote, ile akili iliyoko katika nafsi zao, kile walichokibeba ndani yao kinaamini ya kwamba ili uwe mwanaume kamili lazima uwe na wanawake kuanzia watatu mpaka sita. Automatically utabisha sasa hivi na relation ambayo uko nayo ya mke wako, na ninaongelea mahusiano ya ndoa, tuelewane, msianze kuruka. Uko na mke wako ni mmoja, si ndio? That wife mmoja ulienayo, kwa sababu akili za hawa wote wanaamini huwezi kuwa na mwanamke mmoja. The next thing utaanza kuwa na wanawake wengi, kwa sababu utaanza kuona wenzako hawana stress kama wewe ulivyo na stress. Ile perception yako ya namna unachukulia mambo itaanza kubadilika. Kile ulichokuwa unakiamini ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu aliumba mke na mume, aliumba mtu mmoja na mmoja akaselect one by one, kwako itaanza kubadilika. Ukiwa unazunguka na watu ambao ni kundi la marafiki ambao wanachokiamini wao, wanaamini ya kwamba ili ufanikiwe lazima uende upate waganga, lazima upate external forces ya power ambayo ni nje ya kile ambacho unakiamini. Tunakuwa na uhakika kabisa iko siku utamsindikiza mtu kwa mganga, utatulia, lakini after sometimes utaanza kumuuliza yule mtu, hivi namba ya yule mganga wako bado unayo? Iko siku utampigia mtu simu na muulize, umwambie sidhani kama mimi nataka sana mambo ya waganga, lakini nilikuwa nataka tu kujaribu nione kama huwa vinafanya kazi. Mimi hata huwa siviamini. Kwa hautakuwa unaviamini, that is true, lakini kwa sababu ya kundi na aina ya watu ambao unatembea nao, that one will determine what we gonna do. Now, kwa nini tulinde sana tunayoyasikia? Sijui kama nilikuwa nimewambia mwandike hiyo. Why do we need to protect what we hear? Kitabu cha Luka 18:35, maandiko yanasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Mind this. Yesu alipokaribia Yeriko amekutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu. Ni kipofu, hawezi kuona, lakini masikio yake yana uwezo wa kusikia. Ameketi kando ya njia anaomba sadaka, na akasikia makutano wanapita, akauliza. Pointi nilitaka kukwambia hapa ni kwamba what you hear, yale unayoyasikia ndio yanayoamua namna gani utaact, utatenda kwa namna gani. So if you are writing down, andika yale tunayoyasikia ndio yanayoamua namna gani tutatenda. Namba mbili, yale tunayoyasikia ndio yanaamua namna gani tufikiri. Yale tunayoyasikia ndio yanaamua namna gani tufikiri, lakini yale tunayoyasikia yanaamua namna gani tuamue. Ya mwisho, last but not least, yale tunayoyasikia yana affect au yanagusa Tunachokiamini. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3:1-6 utaona conversation kati ya nyoka na mwanamke. Mwanzo 3:1-6. Yaani utasoma tu kwa wakati wako. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 utagundua kwamba yule mwanamke hakuwa na plani yoyote ya kumwasi Mungu. Lakini shetani alipokuja akaimpose kitu. Shetani alipofika akaweka kitu. Shetani alipofika akasema maneno, akayasikia, ikabadilisha perception yake ya namna gani anatazama ule mti ambao tangu mwanzo alikuwa anaujua na alikuwa anaupita. So namna gani vitu unavyovisikia vinaamua, ongeza hiyo ni fact. Vitu unavyovisikia vinaamua namna unavyoyatazama mambo. Mithali 4:23 Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Zaburi ya 19:14 Biblia inasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Yeremia 17:9-10 Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una magonjwa ya kufisha, nani awezaye kuujua? Tulipokuwa tunajifunza juu ya habari ya vitu ambavyo nafsi imebeba, tulisema kuna ufahamu, tukasema kuna maamuzi, tukasema kuna hisia. Na nafsi ni sehemu ama ni kiunganishi ambacho kimebeba mwili pamoja na roho ya mtu. Nafsi as in nafsi. Are we together? Tuko pamoja. Yaani nafsi kama nafsi ndio inaunganisha roho ya mtu pamoja na mwili wa mtu. Katika nafsi ndio kuna kitu kinaitwa akili. Na katika akili ndio kuna kitu kinaitwa moyo. Unaposikia linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa lugha nyingine ulinde ule ufahamu ulioko ndani yako, kwa sababu unayoyafahamu ndio unao uwezo wa kuyabeba kwenye siku zote na yakadetermine utaamua nini, utaishije na mfumo wako wote wa maisha utakuwaje. Kwa hiyo moyo, ukisikia moyo, badilisha, toa neno moyo, peleka neno ufahamu, peleka neno akili, si unanielewa? Peleka neno namna gani unayatambua mambo, weka moyo. So ukisikia natamka neno moyo, replace vitu vyote ambavyo unavijua kuhusu moyo. Toa ufahamu wako, toa namna unaelewa vitu kutoka kwenye huu moyo unaosukuma damu, rudi kwenye nafsi na ufahamu ya kwamba moyo ni kile ambacho kina push, I mean sio kile kinachopush damu, bali ni ufahamu na akili yako. Na akili ya mtu iko ndani ya nafsi yake, kwa kadiri ya vile ambavyo anaelewa mambo, kwa kadiri ya vile ambavyo anayapokea mambo, kwa kadiri ya vile anayasikia. Na kila kitu tunachokisikia kila siku kina impact very much maisha yetu. Yaani kila unachokisikia kila siku kina impact maisha yako, kwa sababu yanayopita kwenye mwili nje, sehemu ya nje, yanapitaga kwenye masikio tulionayo ambayo ni ya kawaida na una uwezo wa kupuuzia. Ndio maana sasa hivi kuna kinanda kinalia lakini haukisikilizi, kuna feni hauisikilizi, kuna upepo hausikilizi, but you have chosen to listen to my word. Na haya maneno una uwezo wa kuyaacha kuyasikia pia yakapita yakaondoka. Kitakachobaki ni kile ambacho kitaingia ndani ya moyo wako na utakibeba, kwa maana ya kwamba utaanza kukitafakari, utakipa muda, utakifikiria, na hicho ndio kitakuja kuamua utaamua nini, utasema nini. Biblia inasema mtu yasema yale yaliyoujaza moyo wake. Kwa hiyo ina maana kile ambacho ulikaa ukakitafakari, ukakifikiri kwa muda mrefu, kinakuwa transferred kutoka kwenye mwili kinaingia katika nafsi, na ukumbuke nafsi ndio ina link kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Kwa hiyo kile ambacho ulikiperceive kutoka kwenye yale ambayo umeyasikia kila siku ama yale ambayo yanakuzunguka, yanapobebwa yakaingia kwenye nafsi, yakakaa kwenye ufahamu, yakakaa kwenye akili, ndio yataamua kesho wewe utakuwa nani, ndio yataamua kesho umsalimie nani, nani usimsalimie, ndio yataamua kesho ufanye kazi gani, kazi gani usifanye, ndio yatakayoamua nani na nani wawe marafiki zako, nani na nani wasiwe marafiki zako, ndio yataamua uendelee kwenda kanisani ama uachane na kwenda kanisani. So tunasikia vitu vingi, But chochote kile tunachokisikia, when we meditate, tunapokipa muda wa kukitafakari, kinakuwa transferred, kinahamishwa, kinaingia kwenye kitu kinaitwa moyo. Kila nikisema moyo tunaelewana, nimesema ni ufahamu na akili. Kwa kinatengeneza preset ya kile ambacho wewe uko, vile ambavyo unatembea. Mfano, nitakupa mfano. Labda wewe ni kijana au ni binti, alafu unakutana na mtu anakwambia, jamaa walikuwa wanasema unavyotembea, yani miguu yako ni kama imepinda una matege ambayo hawakuwa wanajua kama una matege. The next thing tutaona umeanza kubadilisha muondoko, kwa sababu ulichoambiwa probably ulikipokea, ukaanza kukitafakari, ukakifikiri. Kwa hiyo kesho kimeenda kuconvert namna gani utembee. Kuna mtu alikuja akazungumza na wewe akakwambia, I say bro, hivi unajua siku zote nimezungumza na wewe lakini sijawahi kujua kama huwa una makengeza. The moment amesema hivyo, ulikuwa uko free na macho yako, you were so okay, ulikuwa unamtumbulia kila mtu macho, gari yako haihitaji tinted. Kesho unaenda kutafuta miwani black unavaa, watu wanakuuliza vipi, unasema nina ugonjwa wa macho, na uumwi macho. Sio mnasikia kitu nasema? Kuna mtu ulikuwa umekaa naye mnazungumza kawaida tu, mnapiga story, akakwambia da mzee vipi, umeapply kazi wapi? Kuna kampuni fulani mimi nimeapply pale na nini na nini. Au jamaa achana nao mwanangu. Yaani wale jamaa kila mwaka huwa wanatoa kafara, na wakitoa kafara lazima watafute mfanyakazi mmoja ambaye sasa hatujuagi huwa ni nani, lakini lazima kila mwaka kuwe na mfanyakazi mmoja ambaye ametolewa kafara, na akitolewa kafara huyo ndio unaona kampuni inazidi kujulikana. Utaenda kuapply kwenye hiyo kampuni tena? Utasubiri matokeo yatoke? No, never. Ukikutana na mtu ana depression, amekaa amejifungia ndani, anafikiri kuhusu moyo wake, maisha yake yataendaje, mwisho wake ndio umefika, ni kwa sababu kuna mlango unaoitwa ufahamu aliuacha wazi, akaruhusu maneno mabaya yaingie, kwa hiyo yameamua akae kwenye hicho chumba alichopo. Ukikuta kuna mtu amefika hatua anasema maisha yangu yote nimeona bora nijinywe pombe kwa sababu ndugu ananichanganya, ni kwa sababu ile pombe kabla ije kuna vitu alisikia vilivyoruhusu aingie kwenye msongo wa mawazo, alafu akapatikana mtu mwingine akaprogram namna ya huyu mtu kuanza kutumia pombe akiamini kwamba hiki ninachokitumia sasa hivi ndio kitasort matatizo yangu. Ukikutana na mtu kwa namna yoyote anatunza fedha, ni kwa sababu alisikia juu ya habari ya utunzaji wa fedha. Ukikutana na mtu yoyote haweki pesa, anakula na anakwambia kula ujana, maisha ni mafupi. Kuna vitu amesikia kuhusu namna gani maisha ni mafupi. So kesho, kesho kutwa huwezi kumkuta katika mfumo ule ule wa maisha, iwe ni ametajirika au amefilisika, kuna kitu alisikia. Ukikuta mtu alikurupuka akaenda akaolewa na mwanaume asiye na pesa, au mwanaume mwenye pesa, au mwanaume wa kijijini, au mwanamke wa kijijini, kwa sababu kuna vitu alisikia, akafungua mlango, akaprocess kile alichokisikia, and the next thing anakwambia mimi siwezi kuoa watu wa mjini bro, nimeona ndoa ni watu wa vijijini. Why? Kuna kitu alisikia na alichosikia kimeprogram mpaka ndoa yake. Kuna mtu amekaa sasa hivi future yake yote, maisha yake yote hajui atakuwaje, kwa sababu ameambiwa hata upoteze muda vipi kwenda shule, kusoma, kufanya chochote unachofanya, watu hawafanikiwi mjini hivi hivi, watu wanaroga wewe. So the next thing, hafanyi kazi, hataki kujituma, hakuna kitu chochote ambacho kimekamata ufahamu wake zaidi ya liwalo na liwe. So ikitokea kuna dili imetokea poa, isipokuja. Nakumbuka kuna wakati fulani nilisafiri nikaenda sehemu fulani, kufika kwenye lile eneo, mindset za watu wote wa hilo eneo, fahamu za watu wote wa hilo eneo, kwa sababu Biblia inasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Si tabia njema tu, mazungumzo ya namna yoyote yanachagua namna gani mtu afikiri. Watu wote wa lile eneo wamekaa, yani akifika labda mtu anauza duka, you see, ukafika ukamwambia nilikuwa nahitaji kitu fulani, akakwambia hicho kitu sisi hapa hatuna, si umenielewa? Hicho kitu sisi hapa tuna, labda jaribu duka la jirani. Ukauliza kitu kingine, akachukua kama sekunde 5 kukujibu, labda anafanya kazi zake zingine, umenielewa? We ukaondoka.
Unapoondoka kwenye mindset yake, anaamini kwamba sio riziki. Yaani wewe uliyekuja haukuwa riziki yake, kwa hiyo nenda mwana kwenda. Kumbe kilichokuondosha pale ni customer care. Like service yake ni mbaya, ndio maana uliondoka. Probably haukupata hiki kitu, lakini ulikuwa na option B ungechukua. Unaelewa jinsi ambavyo vitu ambavyo watu wanavisikia kila wakati vina uwezo wa kuprogram mfumo wao wote wa maisha. Hivi tunavyoishi leo, ukiniona mimi kama Goodluck naishi kwa sababu ya vitu ninavyovisikia, vitu ambavyo nimechagua kuvisikia, vitu vinavyopita kwenye ufahamu wangu, nilivyoamua kuvimeditate na kuvifanya kuwa sehemu ya maisha yangu. Ukikutana na mtu amejikatia tamaa anasema mimi bora nife, ni kwa sababu ya vitu alivyovisikia, vitu ambavyo viliingia kwenye ufahamu wake kupitia milango ya masikio vikaharibu kila kitu. Kumbuka niliwaambia katika nafsi ya mtu kuna maamuzi, kuna hisia pia. Kwa hiyo namna gani milango ya fahamu imefunguka ikaenda kuaffect hisia za huyu mtu, roho yake imekuwa affected na mwili wake pia umekuwa affected. So if I come to you and talk to you, nimekufuata hapa na nikwambie, sikiliza, aliyekuambia wanaume warefu wana maana ni nani? Mimi nimekaa na wanaume warefu ni washenzi, hujawahi kuona. The next thing, kila mwanaume mrefu ukimuona unasema hawa ni washenzi. Utakutana na mtu mwingine anakuambia hivi, aliyekwambia wale wanaume wanafugaga ndevu huku wana maana ni nani? Hamna mwanaume hapo. So hata ukimwangalia kuna mwanaume mwingine wa maana kabisa, labda pengine aliona tu akapenda kufuga ndevu, ukimwona sasa hamna kitu hapo. Uendi, hawezi kuwa mme wako hata kama ana vitu vingine vyote, bado sasa kwa sababu ya hizi ndevu nafanyeje? Kuna sandals fulani zinaitwa sandals za makumbusho, mnazijua? Yaani ukivaa hiyo sandals, sasa hizi sandals ni za vijana wa makumbusho. Kwa nini? Kuna mtu mmoja aliamua kupiga picha zile sandals akaziweka mtandaoni kupitia memes, akazipost na akasema vijana wa makumbusho. So vijana wa makumbusho ni eneo ambalo watu wanafanya biashara na wana familia na wana mambo yao. So unakutana na mtu amenunua hivyo viatu, yeye ni Mkenya, sio Mtanzania, haelewi huku kwenu mnavichukuliaje hivi viatu, amevaa, umemwona, tunasema da, atakuwa anafanya kazi makumbusho huyo, si ndio viatu vyao? One time nakumbuka, one time nilikuwa namiliki gari inaitwa IST, sio mnanielewa? IST. Alafu mtu mmoja akazungumza akasema IST ni gari za kuwapa zawadi wanawake, yaani ni zawadi za wanawake. The next thing, sijawahi kuendesha hiyo gari tena, kwa sababu ilikuwa kila wakati naona ni kama mimi ni mwanamke, mimi ni mama tu, hii sio achievement. Mwanzo wakati nainunua ilikuwa ni achievement, wakati nimeibeba ile gari ilikuwa ni achievement kubwa, nilikuwa naipiga picha, natembea nayo mtaani kifua mbele. The moment amesema hiyo gari ni kwa ajili ya kuwapa watu zawadi, niliweka tinted na nikasema hakuna mtu anataka kuonekana kwenye gari ya zawadi. Si mnaelewa jinsi ambavyo mtu anachoweza kuzungumza? What you hear can change your life forever. What you hear can change your life forever. Una uwezo wa kuwa na upendo sana na watu fulani, ni marafiki labda na nini na nini. Kadiri unasikia vitu kuhusu maisha yao, kadiri watu wanaanza kusema wangapi hapa waoi wanawake au wanaume kuolewa na wanaume wa kabila fulani kwa sababu wamesikia watu wa kabila hili wako hivi. Mungu amesema na wewe like this is your wife, ume cross check kila kitu kiko sawa. The next thing, mkumbuke Mungu akikuokoa hakutolei mwili, mwili unaachwa. Kwa hiyo mawazo pia yanaachwa ya kwako. Na nilikupeleka kwenye nafsi nikakwambia kwenye nafsi kuna maamuzi. Maamuzi yako Mungu hayaingilii. So kwa sababu kuna maamuzi yako, Mungu anasubiri uamue ili yeye afanye. So kuna wakati utaona ni mke au mume ambaye yuko perfect kwenye kila kitu, alafu utamchukua utaenda kumintroduce kwenu, watakwambia kabila gani? Unasema huyu wa kule kwao. Wanasema huyu wa kule kwao, mwanangu, kama unataka kufa ndio uoe hapa. Mwanangu, umewahi kupigwa? Binti yangu nakupenda, usitoke hapa. Wanapiga hawa, wanaweza kukupiga wakakuua. Next thing umeua ndoa, unasema mimi this is not it. Now how do you know ni Mungu alisema ama ni shetani amesema kupitia mtu? Kwa sababu Biblia inasema kuna wakati shetani huwa anajifunua kama malaika wa nuru. So shetani anaweza kusema kana kwamba anakutakia mema sana. Petro anamwambia Yesu, bro, huna haja ya kwenda msalabani. Yaani haya mambo, si tumekaa hapa. Kuna wakati alimfuata akamwambia, Tujenge vibanda vitatu. Yaani alikuwa na mentality fulani ambayo ukichunguza unagundua kabisa huyu jamaa kuna namna shetani anamtumia sana. So if you don't know, kama hujui, kila unachokisikia kina uwezo wa kuprogram na kuliprogram maisha yako mpaka ukafika hatua watu wakaanza kukuhurumia. Kwa nini? Kwa sababu chochote kile ambacho kinapita kwenye masikio yako ndio kinaamua wewe uwe nani kesho. Ukipata mtoto, kuna watu hapa wana watoto, kuna watu hawana watoto. Ukipata mtoto, chochote unachomwambia ndio kitaamua awe nani kesho. Chochote unachomwambia kitaamua awe nani kesho. Kuna mtoto mmoja, ni mtoto wa dada yangu, nilikuwa nakaa naye nyumbani wakati fulani. Nakumbuka alikuwa na shida, hawezi kusalimia mtu asubuhi. Ni udhaifu wa kawaida. Yaani mkikutana naye hivi uso kwa uso anasahau kusalimia kwa sababu ya ile excitement. Yaani akikuona anakufurahia mpaka anasahau swala la kusalimia. Kwa hiyo nikawa namwambia ukisahau kunisalimia tena nitakupiga kama ngoma. Alafu nikawa namuonesha mfano, nafanya hivi. So wakati nafanya hivi, siku ya kwanza alisahau, ya pili alisahau, ya tatu alisahau, wiki alisahau. Na ikawa kila anaposahau namkumbusha hivyo hivyo. Kila akisahau namkumbusha hivyo hivyo. Wiki ya pili yake nikashangaa kila nikitoka, shikamoo uncle. Amewezaje kuanza kusalimia ghafla automatically? Na ilikuwa ni udhaifu wake, na mimi nilijua kabisa huyu. Na ukitaka kujua ni udhaifu wake, hakuwa anaweza kusalimia watu wengine mpaka nimwambie msalimie mgeni. Ananisalimia mimi tu. Kwa nini ananisalimia mimi tu? Kwa sababu mimi nimemprogram in a way that kila anaponiona anakumbuka kupigwa kama ngoma. Wakati fulani alikuwa ni Petro ama ni nani, alikuwa amelala darini anaomba. Alafu Biblia inasema roho yake, nafsi yake ikazimia. Ilipozimia kwa sababu ya njaa, kikashuka kitambaa kutoka mbinguni kikiwa kimebeba wanyama tofauti tofauti. Alafu akaambiwa twaa uchinje ule. Akambishia Mungu akamwambia, sikia siri, siwezi kula kilicho najisi. Mungu akamwambia hivi, sikia, nilichokitakasa mimi usikiite wewe najisi. Uangalie jinsi ambavyo mentality na uwezo wa kumaliza. Jamaa baadaye alipoamka akaja kujua yale maono yalikuwa ni kwa ajili ya kwenda kusema na watu wa mataifa. Kwa akaenda kuzungumza na Kornelio. Alipozungumza na Kornelio, tunaona the next thing, aliporudi tu wenzake wote wakamweka kikao kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa nini ulienda kuwahubiria wale jamaa? Kwa nini? Kwa sababu mentality yao ilikuwa set kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi peke yake. So alipoanza kuwaelezea kwamba sikilizeni, kilichotokea hata mimi sijui, mimi nilianza tu kuzungumza nao, Roho Mtakatifu akawashukia, mambo yakabadilika. Wakasema oh, okay, kama ni hivyo ni sawa. Mambo mangapi yamekupita kwa sababu ya mentality yako? Vitu vingapi hukuchukua kwa sababu ya mentality yako? Mchungaji wako, mama yako, marafiki zako wameprogram kwa kiasi gani mindset yako, namna yako ya kufikiri, ukaachwa ukapitwa na baraka kwa sababu tu ya kitu fulani. Do you know kwenu ulikozaliwa, mama yako mzazi amekulea na ana uwezo wa kuwa anakupa vyakula, anafanya kila kitu, lakini siku ukaambiwa mama yako ni mchawi, tayari ni mbegu imepandwa. Maandiko yanasema watu walipolala usiku, shetani alikuja akapanda magugu. Kila wakati ambapo tunaishi, shetani ana kazi ya kupanda magugu kwenye mioyo yetu, ana kazi ya kupanda magugu kwenye fikra. Na tunapoongelea habari ya usiku, ina maana katika maisha yako, mfumo wako wowote wa maisha, unapoishi bila maombi, kwako ni giza, huna ufahamu wala hujui nini kitakachotokea kesho. Kwa hiyo hata inapoletwa taarifa mbaya utapokea, kwa sababu umelala katika ulimwengu wa kiroho, you are not awake, hujui nini kinaendelea. The next thing, shetani anaweza kuja akapanda magugu. Nimewapa mfano hapa, nikamwambia habari ya mama yako mzazi. Atakuja mtu na akwambie, sikiza wewe, mamako ni mchawi. Mbegu imepandwa, kubali kataa, mbegu imepandwa, utake usitake, mbegu imepandwa. Now, hii mbegu itamanifest vipi? Kesho na kesho kutwa uliambiwa mamako ni mchawi. Shetani ata program system nyingine ya kuapprove ili wewe uanze kumuona mama yako katika muonekano wa mchawi. Sikilizeni kitu nawaambia. So utaanza kumuona mama yako ni mchawi. Kumbukeni Biblia inasema mwizi haji isipokuwa kwa shughuli tatu: moja, kuharibu; pili, kuiba; Tatu, kuua. So akihakikisha amekamilisha kati ya hivyo au vyote vitatu, hapo ndo anamalizana na wewe. Sasa anamalizana na wewe ukiwa umekufa. So first time ulisikia mama yako ni mchawi, vikaisha. Second time mtoto wako uliyempa akakae na mama yako anarudi anakwambia, bibi alikuwa ananikata na kiwembe. Alikuwa ananikata na kiwembe. Alikuwa anakukata na kiwembe wapi? Hapa. Now you haven't asked, haujauliza, hujamfuata mama yako. The next thing that comes in your head ni ile mbegu iliwahi kupandwa, sasa imepata maji, imepata rutuba nzuri, imepata maji, inaanza kumea. Au mama ni mchawi kweli? Ilikuwaje akaanza kumchanja mwanangu? Shetani alivyokuwa mjinga, anafunga ufahamu wako ili usiende kuuliza wala usifanye chochote, ila uelewe tu kwamba kile kilichozungumzwa mwanzoni ndicho kilicho. So unakibeba kama hivyo. Next thing, unaenda mahali na shetani, watu hawajui. Mnafikiri ndoto zote huwa zinatoka kwa Mungu? Ziko ndoto zinatoka kwa shetani, my friend. Akishajua mentality yako, mindset yako. Mmewahi kugundua kwamba kuna wakati kitu fulani ukikiwaza kwa muda mrefu zinakuja ndoto za namna hiyo? Every time you think about something, shetani ameshajua, kumbe huyu ndio anavyofikiria. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mnakumbuka nafsi ni nini? Mnajua, sio nikisema mtu ajionavyo nafsi, ajionavyo mtu akilini mwake. So ikisema nafsi inaweza kuwa ni kwenye akili, kwenye emotion au chochote. Unavyojiona ndivyo ulivyo. So kuna wakati fulani shetani amesha kuona, aha, huyu niko, anakuja kuweka muhuri kutokana na kile ambacho tayari wewe umekiamini, kutokana na yale unayoyasikia kila siku. So anakuletea mama yako, anakuloga kabisa. And that's what you know. Ndio kitu unachokijua, ndio kitu ambacho tayari kimeshatengenezewa mazingira. The next thing, utamheshimu mama, utaanza kumtazama katika namna ulikuwa unamtazama. Oh, everything changes. Hivyo vitu vikianza kubadilika, nisikilize, unahama automatically kwenye kusudi la Mungu. Utake usitake, unahama kwenye kusudi la Mungu. Why? Nini kitatokea? Kwa sababu maandiko yanasema tuwaheshimu baba na mama ili siku tulizopewa na Mungu hapa duniani zipate kuwa nyingi. Mzazi wako awe ameokoka awe hajaokoka, yako mamlaka ambayo Mungu amempa ya kuachilia baraka, ya kuachilia neema kwenye maisha yako, kwa sababu moja, damu unayoitumia kwenye mwili wako ni damu yake. Damu uliitoa wapi bro? Ujauzito ulipoingia, ikiwa ungefikisha miezi 4 na ukatoka, nini kingetoka kama si damu? Now, hizo damu zikifikisha miezi 9 ndio anaformulate kuwa mtu, na ukitoka unajiona ni wewe mwenyewe. No, the blood you are using is your mother's and your father's blood. Ni damu ya baba na mama yako, ni damu ya wazazi wako. Ndio maana ziko tabia ambazo sio kwa kutaka kwako unazo. So no matter how much unamchukia, bado ana haki na wewe. Ndio maana Mungu anakwambia muheshimu. Kwa nini muheshimu? Kwa sababu chochote anachokiprogram kama mzazi wako, ana authority mbele za Mungu kutamka chochote na kikasikilizwa, ikiwa wewe uko kwenye kusudi la Mungu. Listen, chochote ambacho shetani anakiprogram nje ya kusudi la Mungu na wewe uko nje ya kusudi, lazima ukutane nacho. Wakati shetani amepanga kumuua Ayubu, Ayubu alikuwa katika kusudi la Mungu. Shetani alipopanga kumfilisi Ayubu, Ayubu alikuwa kwenye kusudi la Mungu. Shetani alipopanga kumaliza maisha ya Ayubu, Ayubu alikuwa kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana haikuwezekana. Siku shetani alipofanikiwa kuruhusiwa kupata ruhusa ya kuingia kwenye kusudi la Mungu, ndio maisha ya Ayubu yalipoanza kuharibika. So open your mind and understand this. Nini kitakutokea unapotembea nje ya kusudi la Mungu? Na shetani yuko nje ya kusudi la Mungu siku zote anakusubiri. Biblia inasema ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. So nini kitatokea maisha yako unapoanza kutembea nje ya kusudi la Mungu? Unaheshimu watu wote, lakini kwa sababu ya mentality uliambiwa kuhusu baba yako, mama yako, umeanza kumdharau. So umetoka kwenye ile protection ya kimungu ya kumheshimu mzazi wako. Mnajua kwa nini yule kijana tajiri aliyemfuata Yesu akamwambia nifanye nini kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia fata kwanza zile amri zote. Akasema hizo nimezishika tangu utoto. Kwa nini Yesu alifanya reference ya amri zote 10? Kwa sababu kupitia hizo amri 10 Sio kwamba una uwezo wa kuzishika, lakini unapoanza kuzifata unamtii Mungu. Yesu anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu. Katika upendo kila amri imefungwa. Ukimpenda mtu lazima utamheshimu. Huwezi kumpenda mtu unayemwona mchawi. Shetani anajua maandiko kupita mnavyofikiria, na hajaanza kuyajua leo, ameyajua kwa sababu amekuwepo kabla ya mwanadamu kuweko. Alikuwa ni malaika mbinguni. He was there. So ukikaa kwenye mindset yako unafikiria kwamba mimi na uwezo wa kumzidi shetani akili, you are just wasting your time. Mindset yako inayo nguvu ya kubadilisha kesho uwe nani. Ufahamu wako namna gani unayapokea mambo yana uwezo wa kuchagua kesho usimame wapi. Kutajirika kwako, kufanikiwa kwako. Tusiende kwenye hatua ya maombi, kwa sababu huwezi kuomba kile ambacho haukiamini. Hauwezi kuomba. Biblia inasema hivi, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kila anayemjia Mungu kwanza inampasa ya kuamini ya kwamba Mungu yuko na yeye ndio huwa anawapa thawabu wote wamwombao. So kama unamwamini Mungu na shetani ameenda kumesi na mindset yako kwamba chochote unachokiomba, kama hapana maji, kama hapana mafuta, maombi hayawezi kujibiwa, you will never believe. Umekaa hivi kila siku unapiga magoti unamuomba Mungu, shetani hahangaiki na chochote, anakuja kucheza na mindset, ufahamu wako, anakuambia sikiliza, tunajua unaomba sana na tunajua chochote kile unachokifanya unaamini ya kwamba utakipokea, lakini huwaoni wenzio. Wenzio wote wanatumia mafuta, wenzio wote wanatumia maji, wenzio wote wanatumia nani vitambaa, wewe unapiga maombi yako hapa na unapoteza muda bro. The next thing, will you believe on what you are praying about? Huwezi kuamini kwenye chochote ulichokuwa unakiomba. Hauwezi tena kuamini. So utaenda mbele za Mungu, utaomba, utatoka umepoteza muda kwa sababu ya mindset ulionayo.